Masanja Television, we do gospel.
Wa Masanja Television. Leo tuko hapa kwenye kusanyiko ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha, na kwa neema kubwa ya Mungu tumefanikiwa kutembelewa na mtumishi mkuu wa Mungu Bishop Maboya, na kulikuwa kuna mjadala mzuri, na yeye amekuwa kama mtu ambaye amekuwa akifinalize vizuri kabisa, na yale ambayo tumeyapokea tunatamani pia tusikie na wewe uweze kuguswa kwa upande wako, na kama una chochote ambacho Mungu pia unahitaji akufanyie, yeye ni mtumishi wa Mungu, kupitia hapa hapa unapotazama anaweza kukuhudumia.
Mm.
Bwana asifiwe baba.
Amen, amen.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Tumefurahi sana kukutana na wewe.
Ndio, asante, asante sana.
Amina. Basi ulionaje kiujumla vile mjadala ulipokuwa ukienda na uka finalize, watu walipokeaje?
Mimi nimefurahia mjadala umekuwa ni mzuri sana, umependeza. Kwa maana watu kila kundi limetoa jinsi pointi ilivyo. Nimependa, imepanua ubongo, imepanua akili, na hata kama kulikuwa na malumbano, ilikuwa malumbano ya nia njema.
Amina. Unafikiri kwamba vile ambavyo vijana wamejitoa, na maana wengi ni vijana kwenye kusanyiko la hapa, na baadhi ya vijana wameonekana wakitoa maoni yao, ama kama mtumishi wa Mungu ambaye ni kijana kabisa alikuwa akizungumza kwa mfano na uli appreciate. Sasa unafikiri kitu gani ambacho kama yeye kama kijana alikifanya, kwa kijana mwingine anaweza akatazama akajifunza kupitia yeye?
Hapana, amekwenda vizuri kabisa, na ile mifano yote aliyotoa imekwenda vizuri vizuri kabisa, vizuri, yani ilikwenda vizuri kabisa, ni kuongezea uzito wa neno la Mungu.
Okay. Amina, tumefurahi sana. Basi kwa neno moja tu la mwisho unaweza kusema chochote kwa anayekutazama.
Amen. Kwa wewe unayenitazama, nakutakia baraka na mafanikio, na nakushukuru, namshukuru Mungu sana Mungu kwa ajili yako. Usikose kufuatilia vipindi hivi ili uweze kupanua ufahamu wako na uweze kukua kiimani.
Amina, barikiwe sana.
Asante, asante, asante.
Tumefurahi sana.